Meneja, yaani wale mademu nilivyoongea nao walikuwa wanataka ngoma hizi tatu. Kwa hiyo mimi nikakubaliana nao kwa kila ngoma moja watanigia 500,000. Na ndio maana nimekuja hapa niwaelekeze. Kwa hapo kwa maximum tayari tuna 1,500,000. Au nyinyi mnaona imekaje?
Oa Kibula, uwe mchongo. Tende kwa lete mapema, je tumalize huo mchongo.
Hiyo haina noma kaka, yaani mimi kesho mapema tunaibuka nao hapa maskani. Sasa nyinyi wenyewe muandae madini. Sio nakuja nao hapa tena mnaanza kuniaibisha. Mimi habari za kuaibishana mimi sitaki.
Kwani wewe mwanao muamini?
Oa, yaani mimi King Opa sijawahi kumpingaga kwa chochote. Yaani sijawahi kumpingaga kwa chochote. Ila wasiwasi ndo akili. So unajua tena hii michongo ya hela hii kaka.
Ndio hivyo. Tende kwa fanya mapema, tumalize hilo jambo.
Fresh hilo limeisha. Sasa leo siku inaishaje? Mbona mmekaa kinyonge sana?
Kama unavyotuona ndio umetukuta hapo tunapiga vinywaji tu, hatujajua mambo ya msosi.
Basi poa, hilo mimi nalimudu. Kwa kuwa ninyi mmenifurahisha, acha na mimi niwafurahishe. Ala sikia, mimi ngoja nibuke kwanza kwa Mangi nikachukue mazaga ili tuje kukalangiza siku ishe kibosi, au mnaonaje?
Oa Kibula, usahau juisi yangu ya mango kama unavyonijua.
Kibula, mimi napenda kula, lakini wewe mzee, sikuwezi. Fanya hivyo.
Acha kunikandia bro. Ngoja mimi nikafuate mazaga chapu, si unajua kibingwa.
Sawa, nakuaminia mzee.
Oa, begi langu lina na mazaga yangu, sitaki mtu aweze kusachi sachi.
Poa, haina noma.
Nyie matajiri, unajua nyie matajiri wenyewe poeni, mimi ngoja nikachukue vizaga.
Tatizo moyo umejiliski, embona mapigo moyo yanavyo twisti, thamani moyo raha na ziki, shazama bali ya mapenzi ntatoka vipi? Jamani moyo moyo moyo.
Mambo.
Poa, mzima?
Mzima.
Ehe, bora hata nimekuona. Ehe, vipi kunidanganya?
Yaani kukutana tu unaanza kunigea lawama kweli mpenzi wangu?
Ni kweli kwa sababu unanipiga songi sana. Au yule sio kaka yako, niambie tu kweli, maana umeniambia sio utanipeleka nikamuona na mimi sikuelewi sasa.
Kwanza ngoja kabla ya yote. Kwanza umesikia interview yake?
Hapana, sijasikia bado.
Yaani nataka nikukutanishe na bla zangu afu bado humfuatilii kweli?
Tatizo ni muongo ndo maana.
Sasa sikia mpenzi wangu. Leo mimi nataka nikusurprise. Yaani hapa nilikuwa naelekea dukani. Na kabla sijafika sijaamua maamuzi ya kutoka huko, bro nimemwacha nyumbani.
Hiyo project yake nitamani kwenda kuisikiliza live. Yaani sikubali leo mguu wako, mguu wangu.
Sasa kwa kuwa nataka kukutana na bla zangu, nisubiri. Sasa hivi nataka niende kwanza pale dukani nikachukue mazaga, afu nikukute hapa tuondoke wote nikupeleke mpaka ukamuone bro. Wewe unataka kuonana na bro wangu? Wewe nisubirie hapa, mimi ngoja kwanza nikachukue vitu dukani, afu nakukuta hapa tunaondoka.
Yaani mimi siondoki, nakusubiri hapa hapa.
Sasa hivi yani.
Chap basi.
Moyo, moyo, mbona una visa wewe? Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana.
Ah, Mangi kama Mangi.
Wewe nini kilichokuleta nini hapa?
Mbona aliyetumwa pesa mjini peke yake?
Mbona upo resi sana dogo?
Ni aje Mangi?
Shwari.
Naona leo umepoa na umetupigilia mambo ya soti soti nini?
Mimi usiniambie nimepoa. Kilichokuleta ni nini? Maana kila siku naona unakuja upo resi, yani sijajua shida nini.
Ah, Mangi, mbona kila siku nikija unapenda kunitolea tolea nje eh? Kwanza kabla ya yote. Hivi kwanza umesikia kwanza interview ya bro?
Yo brother gani wewe kwanza?
Oh, hata kwa bro gani mwingine zaidi ya King Opa. King Opa.
Eh, niambie. Kafanya nini?
Yaani Mangi wewe kila siku upogo nyuma nyuma. Ni wewe kila siku upogo nyuma nyuma tu mshikaji wangu. Yaani unavyokuambia mtaa mzima wote wanajua kama bro wangu leo alikopo redioni karushwa redioni live.
Sasa mimi nimefuata hela, sija kusikiliza watu wako redioni, si watu wako wapi. Mimi nimefuata hela mjini hapa. Sema kilichokuleta ni nini?
Oh, Mangi, da. Si unajua mimi kila siku nikijaga waga lazima nikuchangamshe changamshe kidogo. Mimi nimekujaga pale mimi na shida yangu. Mimi nataka mchele kilo 1, maharage nusu na mafuta ya kula lita 1 tu.
Ah, basi haina shida. Ila sasa unasikia, mimi nakuona kila siku. Leo ukija hivi, leo umekuja na serereka hivi. Kama vile una hela. Kumbe mtu mwenyewe uko mwepesi.
Unaona haya mapengo haya kwenye ofisi yangu hii? Hayo ushamaliza wewe. Sio, unanielewa? Sasa wewe ongea pointi yako iliyokuleta. Yaani uongee kama una uhakika wa kuleta hiyo pesa ili tujue tunafanyaje, kwa sababu hapa nishalipia uwanja nusu. Bado kidogo tu nimalizie. Na wewe ushanifilisi, umeona? Umenifilisi kisa huyo kakako yuko redioni. Kila siku unanipanga.
Mangi, tokea lini mimi na wewe tukapishana ndugu yangu? Yaani hivyo hivyo vipengo vyote unataka kuniambia mimi nimevisababisha mimi. Kwanza mimi yani kwa kitu gani cha kukuzuia wewe usipate maendeleo yako ya kujenga nyumba yako? Eh? Mimi hela yako na kuzingatia, afu ukizingatia leo bros unajua katoka kwenye interview na wakitokaga kule lazima waweke na viela viela kidogo. Kwa mimi nimekuja hapa nichukue mazaga. Mimi hapa ninavyokuambia sijakutana hata na blaza yenyewe. Yaani nikienda pale hata na mchele au nini kidogo ananiona yeye mdogo wangu yuko vizuri, mdogo wangu kaja vizuri leo. Kwa hiyo naweza nikapata hata kale ka advantage kale kumpigia viela. Alafu mimi mazingira fulani jioni nakuletea hela yako.
Ah, basi haina shida, ila tu jua mimi siufuatiliaji mambo ya mitandao, mambo ya redio mimi siyajui. Ila mimi nitakusaidia kitu kimoja. Mimi nitakupa mazagazaga. Uwe na uhakika hiyo hela irudi. Yaani uilete hiyo.
Mangi bwana, mimi na wewe sio hatuwezi kushindwana bwana. Sisi tumeanzia wapi mpaka tumefikia hapa ndugu yangu eh? Mimi nakuletea hela yako bwana, usimfanyie hivyo.
Saa ngapi?
Mangi, sikia, umeona leo siku haiishi. Yaani mimi nikienda maskani tu nikirudi, narudi na hela yako.
Haya basi haina shida. Ila fanya ulete hiyo hela.
Sasa mambo ndo hayo.
Kwa
Mimi sikupingi. Cheki kwanza ulipopoa hiyo suti sijui kakushonea nani.
Toka bwana. Afu kama umevuta bange zako tulia hapo kama moja. Mimi nakusaidia, sio kama hizo bange unapunguza.
Ah, nisaidie basi, fanya hivyo basi ndugu yangu. Si unajua tena siku iende vizuri.
Viroba vyote viko tupo hapa. Kisa wewe unakuja oh sijui ushavuta bange zako huko oh. Wewe mimi naenda kuokota hii. Mimi nakupa ila hakikisha anapokuwa ametoka redio na alete hizo hela hapa. Ukaongea naye mapema kabisa.
Fresh, mimi jioni nakuletea wewe familia, si unajua?
Haina shida, mimi nakusaidia. Usinisifie, mimi nakusaidia.
Haya Mangi, unajua umetumwa hela mjini wewe.
Nimetuma hela, sijatuma kuangalia wasanii.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio kila siku mimi tu.
Vipi bibi, nguo zako zimempendeza?
Kwa leo mama kuvaa nguo zangu.
Kama kuna ubaya.
Ah, hii inakupendeza, unaonekana so cute.
Hivi wewe ni kichaa eh? Kwani ulikwenda wapi? Kuniloga, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, wala sio uchawi.
Niambie basi haraka.
Wala sio uchawi mpenzi wangu. Si unanielewa? Siku zote asali ukishaionja tu hauwezi kuacha mpaka uimalize.
Tatizo ni hilo. Ushaanza kuandika mashairi. Huu mwaka nisipotoboa kuwa msanii ndio basi. Sikia wewe kichaa. Mimi leo sitaki matani na wewe. Nimekuja kwa kazi moja tu, kuhakikisha unakimbia humu ndani.
Unavyoongea kwa confidence utasema basi unayaweza, kumbe ni muoga kama nini.
Alafu baby, ujue ukiwa serious hivyo na huo uso wako unanitisha mpaka mimi mwenyewe naogopa.
Basi ngoja ni smile, kumbe nakutisha. Ama niweke sura ya tabasamu kidogo.
Hamna lolote. Uwe mzuri tu. Ila kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mpenzi?
Hivi mipango yako ni nini juu yangu?
Oho, juu yako wewe mrembo wangu ni kukulipia mahali, kukuoa, nikikuweka ndani ni mimba, yaani watoto kwa mfululizo. Unaonaje?
Kini, unajua mimi niko serious, alafu wewe unaniita matani. Nitakupiga ngumi sasa hivi.
Ah, basi nipige, maana siku hizi umekuwa bondia. Basi ni Mwakinyo au Dula Mbabe.
King, dela yangu liko wapi? Naomba nivae haraka niondoke. Dada amenipigia. Naomba niwahi nyumbani.
Yaani huyu dada yako anafanya mapenzi yangu yanakuwa na wasiwasi sana, mpaka nashindwa kuelewa.
King, usiseme hivyo. Sawa mpenzi, itaisha. Hakuna kitu ambacho hakina mwisho.
Basi sawa, ngoja nikuache uende, asije akakutoa roho yako.
Sawa.
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana moyo.
Hivi huyu dadake Nyemo anatafuta nini? Anaonekana kulifanya penzi langu kuwa la wasiwasi mimi na Nyemo. Lazima nifanye kitu. Okay. Meneja aliniambia na dawa yake. Acha nimpigie simu.
Vipi King? Mbona mapema hivi?
Vipi wewe mjenzi huru? Unalalaje mpaka sasa hivi? Usijali ndugu yangu. Ni kuhusu ile ishu ya Nyemo na dada yake.
Oh. Sawa sawa.
Ni kama nilivyokuambia, anafanya mapenzi yetu yawe ya wasiwasi sana. Hivyo nakutegemea wewe.
Kumbe ni hilo tu. Basi usiwaze, wewe lala. Nitampigia simu yule dada afu nitakupa feedback. Maana hapa sasa nipo natoka, naenda kumcheck designer.
Sawa sawa. Basi jua kabisa nakutegemea wewe.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya poa.
Dada yake Nyemo. Kazi imeisha sasa. Utake usitake, lazima utanipenda tu na utanikubali.
Tatizo moyo umejiliski, embona mapigo moyo yanavyo twisti, thamani moyo raha na ziki, shazama bali ya mapenzi ntatoka vipi? Jamani moyo moyo moyo, mapigo moyo moyo moyo, thamani moyo moyo, mapigo moyo yanaenda kasi, thamani moyo moyo.
Unamwonaje?
Nzuri, anafaa.
Sasa ngoja nimpigie niongee naye.
Kwani una namba yake?
Haya.
Pigia tumsikie.
Dada yake na Tunu.
Alo. Poa. Mi mzima, sijui wewe. Niko tu natamani kuonana na wewe.
Usijali.
Naomba nipange mipango yangu vizuri, nitakupatia ratiba ambayo inaeleweka.
Okay, sawa. Nitaendelea kusubiria. Na samahani kwa usumbufu.
Wala usiwe na wasiwasi. Ondoa hofu. Basi naomba nikutakie siku njema. Okay.
Vipi? Mbona unapumua kwa kasi?
Hamna, amesema tu yupo busy.
Sio mbaya kuonana na shabiki ambaye anaonyesha kukujali na kukuthamini. Nitampa tu nafasi ya kuonana naye.
Mapigo ya moyo huenda mbio, yani wingi wa matukio, kila siku mimi tu. Anaumizwa napendwa, anaumizwa natendwa, anaumizwa napendwa, yani kila siku mimi tu.
Shikamoo Datunu. Datunu, nakuamkia.
Hivi unaweza kuniambia ulikuwa wapi wewe kichaa? Naomba uniambie kabla sijaanza kusambazia makofi.
Nilikuwa kwa rafiki yangu. Nimekwenda kuanzia asubuhi.
Yaani naona ushaanza kunizoea. Yaani wewe ushaanza kunizoea.
Datunu unaniumiza. Lakini unanionea.
Fungua mlango kwanza. Fungua.
Lakini unanionea Datunu. Wewe mbona unatoka out mimi siongei. Unaniacha peke yangu nyumbani. Nimeshachoka, nimeshapoteana.
Yaani unasemaje wewe mpumbavu? Ushakuwa sasa eh? Ushakuwa ushajua ndefu na fupi, si ndio? Ngoja nitakuonyesha. Fungua.
Mimi nishakuwa nahitaji kuwa na uhuru wangu. Sasa mtaka tena kunifuatilia.
Mdomo utakuponza huo ujue. Na ukae humo humo ndani, hakuna kutoka kwenda popote. Kumbe unijui wewe, ngoja nitakuonyesha movie za kutisha sasa hivi. Wewe.
Usiruhusu moyo ukabadilisha mapigo kisa wewe. Usiruhusu moyo ukapenda sana moyo.
Bwana, mimi naitwa G Master, ni meneja wa King Opa. Sijajua mwenzangu nani. Tujuane vizuri.
Mimi naitwa Siakali, kwa jina halisi ni Siaka, ni designer wa wasanii tofauti tofauti wa Bongo Flava, Street Reggae, R&B na hip hop pia.
Sawa sawa. Sasa mimi nimekuja kwako sababu nimesikia kwamba unafanya kazi kama hizo za designer. Sasa mimi nina msanii wangu.
Ndio.
Sasa nilikuwa nahitaji uwe una design katika mavazi yake akiwa anaenda katika event, katika show na katika na shoot nyimbo, unaona eh? Na vitu vingine vidogo vidogo kama hivyo.
Okay. Kwanza mimi niseme kwanza ni msanii wa aina gani? Maana siwezi nikamdesign msanii ambaye hafanyi kazi ambazo nazihitaji mimi. Kwa hiyo ningemfahamu ni msanii wa aina gani ili niweze kufanya naye kazi. Utanipata. Siwezi nikamdesign msanii wa taarabu wakati mimi sifanyi hizo kazi.
Bana, mimi msanii wangu ni wa Sweet Reggae International.
Okay. Kuhusu hilo basi haina shida kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya nao kazi wa aina tofauti tofauti wakiwemo hao. Kwa hiyo bila shaka mimi nadhani hatuwezi kushindwana kuhusu hilo.
Sawa sawa. Sasa ningetoa mkataba hapa upitie pitie.
Mimi nadhani ndugu yangu bwana, bila kupoteza muda, hamna kilichokuwa kigeni kwangu. Of course hizi kazi nisha kuzipitia mno na kazi tofauti tofauti ikiwemo hii City Reggae. Kwa hiyo bila kupoteza muda nadhani tuingie makubaliano kutokana na tayari mkataba nishauona ulivyo na nimeridhika nao pia. Kwa hiyo tunaweza tukamaliza bila kupoteza muda ndugu yangu, ila tulifanya ile jambo kwa wakati. Kama pia kuna userious ndani yake basi na mimi tutafika mbali.
Sasa hapo mimi naona kama umeupitia umeridhika nao, hapo imebakia sasa juu yako tu usaini, zeni tuingie katika kufanya kazi.
Basi sawa, unaweza kunipatia peni ili tuweze kulimaliza hili, maana muda unao sio rafiki pia.
Tatizo moyo umejiliski, embona mapigo moyo yanavyo twisti, thamani moyo raha na ziki, shazama bali ya mapenzi ntatoka vipi? Jamani moyo moyo moyo, mapigo moyo moyo moyo, thamani moyo moyo.
Datun, kwani kuna nini kinachoendelea? Hivi mimi wadada wa kazi mna shida gani? Ndio kilichokuleta hapa kwangu kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Kwanza mambo ya ndugu hayakuhusu. Hebu niache nayo, sio kanichanganya saizi. Kaendelea na mambo yako, nasimama nini hapa?
Sawa.
Tatizo moyo umejiliski, embona mapigo moyo yanavyo twisti, thamani moyo raha na ziki, shazama bali ya mapenzi ntatoka vipi? Jamani moyo moyo moyo, mapigo moyo moyo moyo, thamani moyo moyo, mapigo moyo yanaenda kasi.